Kwa mara nyingine tena, kamati ya mazungumzo ya marithiano bungeni imeshindwa kuanza shughuli zake, swala tata la kujumuishwa kwa wabunge Adan Keynan wa Eldas na yule wa Pokot Kusini David Pkosing kwenye mazungumzo likigawanya kamati hiyo Jumanne. Kamati hiyo ililazimika kuahirisha vikao vyake tena, baadhi ya mapendekezo yakipewa Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga kusaidia kutatua mgogoro huo. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Emmanuel To, Kenya Kwanza imeitaka Azimio kusitisha mpango wa maandamano wiki ijayo kama njia moja ya kutoa nafasi ya mazungumzo.
Mkutano wa pili wa kamati maalum ya watu 14 ya mazungumzo ya maridhiano bungeni ilikosa kung'oa nanga tena Jumanne baada ya pande zote mbili za Kenya Kwanza na Azimio la Umoja One Kenya kukosa kuafikiana kuhusu kuhusishwa kwa mbunge wa Eldas Adan Keynan na mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing kwenye meza ya mazungumzo.
If we allow the Honorable Keynan to be part of the talks, it amounts to actually dropping that as one of the four key issues to be addressed. Honorable Adan Keynan is not just a member of Jubilee, which is part of the Azimio coalition. Indeed, in the coalition document, the Honorable Adan Keynan is a vice chair to the chair of Azimio, and that remains to date.
On paper, the position stated by Azimio may be correct, even with the Registrar of Political Parties and everywhere else. However, as a matter of fact, that may not be the case.
Na baada ya mkutano wa faragha uliodumu kwa zaidi ya saa 5 hapa Nairobi, makundi yote mawili yaliibuka na mapendekezo matatu ya kutatua zogo hilo.
Is either or both of those gentlemen noting the objections and the relative weight, they can choose to withdraw from this team. The second option is if either party chooses to withdraw its objection.
The two members are withdrawn by the core principles or by the coalitions, and they stop sitting in with an option for replacement or with no option of replacement.
Wenyekiti hao wenza sasa wakiwa na kibarua kigumu cha kuwapa vinara wao mbinu hizo zitakazofungua mwanya wa mazungumzo.
We've hit a stalemate and we've suspended these talks until such time as there might be consensus along the lines reached.
The two co-chairs can actually meet the core principles and or their representatives in the coalitions, so that we can brief them exactly on what issues were raised on each member.
Ila makundi hayo mawili yanapotafuta maridhiano, Kenya Kwanza imewataka wenzao wa Azimio kusitisha mpango wa kuandaa maandamano Jumanne wiki ijayo.
Azimio should actually not carry on these demonstrations until the outcome of the talks is laid on the table.
The right to protest is in the Constitution, and you cannot be accused of bad faith when you exercise Article 37 rights.
Swala la kuwa na mazungumzo nje ya bunge pia litakuwa linazungumziwa katika kikao kijacho, chama cha Kenya Union Party cha Pkosing kikitarajiwa kutia saini mkataba wa mazungumzo na muungano tawala Alhamisi ijayo. Hadi sasa haijulikani ni lini mkutano huu utakapoanza, Kenya Kwanza na Azimio ikivuta pande tofauti. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Na tume ya